Ngongwa baraka. Tadua kuna onye? Tadua. Membe na bikenkio. Yelo dembe na bikenkio. Sio hereni. Ekekuru mpaka wakati mwingine anahatarisha maisha yake. Ashenganashe. Ese baina. Mimi nimekaa kule miaka 25 sasa. Si nimekaa muda mrefu. Nafahamu ile baraza. Eke ure kibaraka bala. Sio wakuu wa idara. Litinta wadumu rani. Na kurwa na wangu. Huyu nyumu kule idara nejo shida iko wapi? Barabara leo nzuri katika kata zote 27. Nyesi mnasema hii ni mbovu. Barabara kata Olturoto ni nzuri ukilinganisha na kata zingine. CCM oye. Niwaeleze tu ukweli. Kaka yetu babangu.
Anashirikiana na Chama cha Mapinduzi na sisi tuko naye. Na safari hii chama tumeamua kumteua yeye apeperushe bendera ya Chama cha Mapinduzi kwenda kuwakilisha wananchi bungeni. Atakuja hapa ataongea na wananchi. Lakini niwaambie, kuna mtoto wenu, kipenzi chenu kabisa, diwani anayesubiri kuapishwa pamoja na mbunge wetu anayesubiri kuapishwa, Baraka. Mnamuona? Yaani huyu mfundishi, hii awamu nyingine tunasema Baraka mitano tena. Baraka tunampa mitano tena. Amefanya kazi nzuri. Hamjaona mitaro? Hamjaona barabara zimechongwa? Hamjaona mambo mengine yanaendelea? Ameombea hadi lami kutoka pale Sanawani kwenda Oldonyosambu. Ameomba. Ameomba vituo vya afya, ameomba umeme, ameomba mambo ya elimu. Anapiga kelele lakini ana staili yake. Jamani, si mnamuona? Si mnamuona? Anafaa fai? Anaweza hawezi? CCM oye! Basi pigeni vigelegele wakati nawaletea kijana wenu aongee na nyie kwa sekunde kadhaa. CCM oye!
Kivululu juu. Wapendwa wananchi wa Kivululu, mimi ni mtoto wenu mnanifahamu. Mmekuwa na mimi toka nikiwa kule giza, lakini nikarudi kwenye nuru, mko na mimi. CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, 2015 nimeomba kura hapa kwa Chadema. Palikuwa na vumbi la kutisha. Kweli sio kweli? Lakini leo kuna tiles hapa. CCM oye! Kwa ufupi sana niseme Kivululu 2025 2030. Namba 1, barabara inayotoka shule ya msingi Oloigero, inayotoka shule ya msingi Loruvani mpaka kitongoji cha Oloigero kwa mtumishi kule, inaitwa Kazamoyo. Barabara hiyo nilisajili TARURA, ilitengenezwa kidogo sana, lakini mwisho wa siku nachoweza kuahidi cha kwanza, 2026 sio mbali, ni kesho. Niombeni nguvu, tupeni kura za kutosha, mpeni Dr. Samia kura, Dr. Lebulu kura, tutabanana mbavu kuhakikisha barabara hiyo haiitwi Kazamoyo bali Legeza Moyo. CCM oye! Hiyo ni ya kwanza kabisa kwa mwaka unaoanza 2026. Hapo bado miezi miwili tuanze. Ahadi ya pili, kivuko. Tumekuwa tukiimba sana habari ya kivuko cha Njoro pale. Ninyi ni mashahidi. Niliwaleta TASAF na TASAF wameridhia, na kila siku nawaambia jambo letu hilo limeshafanywa hesabu, milioni 75 ziko kwenye chungu. Na nawahakikishia, amesema mwenyekiti wetu wa wilaya hapa, CCM ni hatari sana. Sema hatari sana. Jambo hilo linaendelea kusukumwa. Hata leo nimepiga simu nikiwa hapa kwa mratibu wa TASAF wilaya, akasema end big on away Nairobi. CCM oye! Sitaki niahidi mengi. La mwisho kabisa, zahanati yetu hii hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti na wana Kivululu mnafahamu, walijenga wenyewe ikama boma, lakini mwisho wa siku nikasema hakuna kuchangishana. Toka nimekuwa diwani, tukaleta fedha ya serikali milioni 70 hapa, ikakamilisha na huduma zinatolewa hapa. Mpigie CCM makofi mengi sana. Huduma inatolewa hapa kwa upekee, lakini sio hilo tu, fedha za serikali zilizoko hapa ni nyingi sana. Kila baada ya miezi miwili kuna madawa yanatoka MSD yenye thamani ya milioni 2 kila baada ya miezi miwili. Hapa tumefunga sola ya kisasa, sola hilo kwa ajili ya chanjo. Hapo kuna friji za kisasa za kuhakikisha kwamba chanjo ziko salama. Sola na panel ni milioni 60 ziko hapa. Kwa hivyo niwahakikishie, kilichobaki hapa ni kubadilisha jengo hili likapate kuwa maabara ili magonjwa madogo madogo yakapate kutibika. Mwisho kabisa, tumepambana mengi sana. Shule ya msingi Loruvani nitafuta wafadhili marafiki zangu wa Canada.
Na wametujengea jiko la kisasa la watoto wetu, iko hapo shule yenu hiyo. Lakini sio hiyo tu, shule ya sekondari Nyoito ambayo iko kwenye kijiji hichi ni mali yenu pia ile. Tumefanya ukarabati, tumepewa fedha milioni 89,400,000. Tumekarabati madarasa 6 na tukajenga matundu 8 ya vyoo kwa sababu ya watoto wetu. CCM oye! Lakini kuepusha msongamano huo, nikapeleka wazo na likakubalika, tukajenga shule ya upili ya sekondari. Kwa hiyo Olturoto tuna shule mbili za kata, shule ya Olturoto sekondari kupunguza msongamano pale. Na leo unapozungumza tuna kidato cha 4 cha pili, form 4 ya pili sasa. Piga makofi mengi sana kwa CCM. Lakini sasa habari ya TASAF. TASAF najua wako wanufaika wa TASAF. Wako wanaopita na propaganda kwamba TASAF imefutwa. Jamani, CCM anafuta TASAF? Anaanzia wapi? TASAF iliyoboreshwa ndio hiyo inaenda kuja. Kwa hiyo niwahakikishie mtaendelea kunufaika TASAF kwa namna ambavyo mnanufaika, mtaendelea kuenjoy na kufurahi chini ya serikali ya awamu ya sita Daktari Samia Suluhu Hassan. Mwisho kabisa, tumeomba pia mikopo mingi sana. Tumeomba baada ya dirisha kundi vimepata mikopo vya wanawake, vijana na walemavu. Na bahati nzuri yuko ndugu yangu Tango hapa. Apunge mkono kama hajapata fedha ya serikali. Tulimpambania akapata upande ule wa walemavu, akapata fedha. Nimefurahi sana kumuona hapa. Lakini kuna kikundi cha Kindubulu cha wanawake, nadhani kama hicho ambacho pia wamepata fedha kijiji hichi. CCM oye! Sasa tunakwenda kuboresha zaidi. Wewe nipe kura yako. Mimi sina nachoenda kuuliza, nafahamu milango yote, nafahamu madirisha yote. Mlango ukifungwa unatokea dirishani. Kwa hiyo nacho wahakikishia wana Kivululu, mimi nilikuwa Chadema. Na nilikuwa Chadema na vyeo mpaka vya kikanda ninavyo, lakini nikaona sisaidiki, nikatorokea CCM, chama kubwa, chama tawala. CCM oye! Tusitake kudanganywa kwa propaganda kurudi nyuma. Tukachague CCM, chague diwani Baraka, chague Daktari Lembulung, chague Mama Samia, na wahakikishia hamtajuta. Nawaambia 2026 tutakuja hapa hapa. 2027 hapa hapa barabara itakuwa imekamilika, kivuko kimekamilika na mengine mengi ambayo yanawatesa na kuwaumiza ninyi watu wa Kivululu. Kivululu oye! Kivululu safi! Baada ya kusema hayo, naona mwenyekiti amesimama, lakini niwahakikishie mimi ni kura yako hautajuta. Tarehe 29 mwezi wa 10 itakuwa Jumatano. Amka asubuhi, baba mama watoto, nenda kanipe kura diwani wa watoto. Nitakuwakilisha vyema Kivululu, hamtakaa mnisahau. CCM oye!
Diwani. CCM oye! Wangapi tutampa Baraka? Wangapi tunampa Baraka? Kijana wenu, Baraka wenu. Uwezo anaweza. Na mimi niseme ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi, haongei maneno ya uongo. Anajua ni chama kikubwa. Kwenye ukurasa wetu wa 48 namba 49 anasema ujenzi wa maabara 3 katika vituo vitatu vya kutolea huduma za afya. 50 ukarabati wa vituo 4 vya kutolea huduma za afya. 51 ukamilishaji wa maboma 8 katika vituo 8 vya kutolea huduma za afya. CCM oye! Nani kama Baraka? Kina mama mtampa Baraka? Ndugu zangu wote, wangapi watampa Baraka? Tunyoshe mkono. CCM oye! Mheshimiwa diwani una